Gilly Bonny Online TV.
Na mimi nikaenda na maoni yangu, nikasema kwa nini viongozi wa dini wajiingize kwenye masuala ya kisiasa? Ndio pointi yangu kubwa ilisimamia hapo. Lakini lengo lilikuwa si kutusi kiongozi wote wa dini. Kama nilieleweka vibaya, mniwie radhi. Kama nilieleweka vibaya. Ila nilichokitaka mimi, sikuhitaji madhehebu yoyote ya dini yoyote katika nchi yetu ijiingize kwenye masuala ya kisiasa. Tunaifahamu siasa, watu wanasema siasa ni mchezo mchafu. Je, kiongozi wa dini unahitaji kuingia kwenye mchezo mchafu? Ndio pointi yangu ilikuwa ni hiyo tu. Sikuwa na lengo la kuweza kuwatusi labda hiyo kamati ambayo iliyoundwa, kamati iliyotamka hiyo kauli, hapana. Bali niliwaambia kwamba hicho mnachokifanya ni makosa. Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni hivyo. Siwezi kuvunjia heshima kiongozi yoyote wa dini. Hoja yangu ya tatu, nilikuja kwa Kitima, Padri Kitima. Padri Kitima tunamfahamu ni kiongozi mwadilifu, niseme hivyo, ni kiongozi wa kanisa, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa ana chembe chembe za uchama wa CHADEMA. Kwa nini nazungumza haya? Nakumbuka siku kadhaa zilizopita ye mwenyewe kwa mdomo wake alisema, kipindi tuko kwenye ukumbi wa Serena, alizungumza uwazi katika ule mdahalo, ili jambo walijadili wanasiasa lisije likaingizwa kwenye mfumo wa kidini. Cha ajabu ndo nikaja kushangazwa, huyu huyu ndiye aliyetuambia hivi kwenye mkutano ule, huyu huyu leo anakuja kutuambia hili. Kwa nini? Kwa hiyo pointi yangu kubwa namaanisha nini? Ndugu yangu, mzee wangu, nakuheshimu sana, ni kiongozi mkubwa wa dini. Sitaki kuvunja heshima yako hata kidogo, na hakuna atakayekuvunjia heshima yako. Linapokuja jambo la kitaifa la uwekezaji kwa ajili ya taifa kupata maendeleo, hebu tuunge mkono, tusiangalie na rangi gani. Tunakumbuka Mwalimu Nyerere alikataa jambo la ukabila na ukanda. Tumetoka kumpiga ama kumpiga tuseme kusema kwa tumetoka kumchapa maneno Mbowe baada ya yeye kusema rais anatokea Zanzibar, kwa sababu tulikuwa tunaona tunakuelekea ni sehemu ambayo ni hatari. Ndicho tunachokipigia kelele sasa hivi, viongozi wa dini kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, ndio kitu ambacho sisi hatukitaki. Nimekaa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nimuombe tena mzee wetu Padri Mseminari Padre Kitima, tunakuomba achana na hizi habari za chama. Kuna baadhi ya watu wanasema, narudia tena, kuna baadhi ya watu wanasema, sio mimi, nilisikia suko kwenye masikio na sitaki nijiaminishe eti kitu wa ulishiriki kutunga katiba ya CHADEMA. Sitaki nikiamini, ila nilisikia sikia, na mimi sina uthibitisho wote hapa ninachokizungumza juu ya hilo, ila nilisikia sikia kuwa ulishiriki kutunga katiba ya CHADEMA. Na kama ulishiriki kutunga katiba ya CHADEMA, hoja ya msingi, kwa nini upewe mamlaka ya kuzungumza wewe? Angetokea mtu mwingine akazungumza akatoa hayo maoni, angalau kidogo tungesikiliza, ila kwa sababu tunakujua una chembechembe za chama fulani, ndio maana tukawa tunapiga kelele. La mwisho ni kuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, fanya kazi kwenye jambo lolote la maendeleo, lazima upate wapinzani. Ndio maana hata kipindi unaandaa ile filamu ya Royal Tour, kwa sababu yote yamezalika kutokana na filamu ya Royal Tour, kuna watu walikupinga na walikupigia kelele. Tuangalie ni watu gani? Ni hawa wa CHADEMA na wa kwanza kupinga hili jambo. Mimi nawashangaa sana ndugu zangu, kwa sababu mwanzo walisema uwazi kwamba sisi tunataka vifungu virekebishwe. Sasa hivi wanakuambia mkataba hawautaki, kwa lengo gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba kuwa makini na watu kama hawa, fanya kazi yako, asikubabaishe mtu wala kijiti cha aina yoyote. Umeaminiwa na Watanzania na Mungu mwenyewe amekuamini, ndio maana uko kwenye hicho kiti. Kuna mamilioni ya Watanzania, kwa nini hawajakikalia hicho kiti? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza amekuamini. Hilo ndio jambo la kwanza. Fanya kazi, asikubabaishe binadamu, kijiti, mdudu wala kitu chochote, wala usitetereke kwa kauli hizi zinazozungumzwa. Hii ni siasa tu, ila watu wanataka kuibeba siasa kwa mfumo fulani na hatutaki tufike huko. Kwa hiyo mimi yangu yalikuwa ni hayo, sina mengi.
Labda unaweza kutujibu pia katika swala hili, kwa kuwa umezungumzia hali inavyoendelea, siasa na dini ni vitu tofauti. Kuna hoja nyingi sana zimeweza kutokea. Bila shaka waraka wa Katoliki umeushuhudia, na kwa kuwa umegusia hapa katika mazungumzo yako, unauzungumziaje?
Cha kuzungumzia kwenye waraka, kwanza kama umeninukuu ama kama umenisikiliza tuseme, nimesema kwamba si vibaya taasisi za dini kutoa maoni, lakini tuangalie maoni yapi yanayotolewa. Ushanifahamu? Maoni yapi yanayotolewa? Hii ni taasisi ya dini, hili jambo ni la kisiasa. Kwa nini wao wajiingize? Ndio wasiwasi wangu. Huenda wameshawishiwa na Kitime, kwa sababu tunamfahamu ni mwanaharakati wa chama fulani, hajawahi kwa kuikubali CCM hata siku moja. Simvunjie heshima, namheshimu sana huyu mzee, namheshimu sana, simvunjie heshima. Kwa hiyo changamoto, naamini waombe tu kwanza hapo, kabla sijafika huko mbele, niombe hapo hapo. Waraka uliotoka wanasema watasoma, wamesema vipi? Watasoma wiki 6. Mimi niombe tu waache mara moja. Wanakwenda kuligawanya taifa. Sisi ndo tunaishi mtaani, mivumo ndo tunaisikia huko. Wawaachie wenye mamlaka wao, wenye mamlaka yao tuseme, wale wana CHADEMA wayazungumze. Lakini nikichukua imani kama imani, imani nyingine itakuja kusimama na wao watatoa waraka wao. Je, mimi na wewe tutabaki salama? Hao wenzetu si haba, mfuko fulusi iko vizuri, pesa iko vizuri, vurugu zimetokea na tukimbia, tunabaki sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini tufikie huko? Tunachokihitaji ni kitu hichi kimoja, kanisa litumie busara kwa hekima, kama na heshima iliyokuwa nayo kanisa hili ama dhehebu hili, mshanifahamu, litumie hekima na busara katika kuliendesha hili jambo. Ikiwezekana wakae tu pembeni. Wao walikuwa na haki ya kumfuata Mheshimiwa Rais direct, hata wangempigia simu wakamshauri Mheshimiwa Rais, hili liko hivi, nini maana kutoa waraka ule mbele ya watu? Nini tutaelewa nini sasa? Tunaelewa hapa kuna jambo ambalo limejificha nyuma yake. Hatutaki kuamini haya wanasema kuna vitu vinapitishwa bure. Sio hivyo, wala sio hoja yetu. Ushanifahamu? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba hawa wanapinga kwa sababu bandarini kuna vitu vinapita bure na kuna vitu vya ovyo vinapita bure. Anapokuja yule mwekezaji, kila kitu kitadhibitiwa, kwa sababu sasa hivi bandari haina formula yoyote, kila mtu anajipigia tu pale. Na hichi kipindi tunachopiga kelele, watu wanajipigia pale.